Bwana, uhali gani? Karibu tena katika chaneli yako pendwa. Kama ndo mara ya kwanza unatembelea, basi bonyeza neno subscribe lenye maandishi mekundu lilopo chini ya video. Pia usisahau kufinya alama ya kengele itakayotokea, kwani ukishafanya hivyo utakuwa mwanafamilia kabisa na utakuwa wa kwanza kwa kupata habari zetu. Bwana, klabu ya soka ya Simba bado imeingia katika vita ya kutafuta kocha ambaye atakayekuja kuwa mrithi wa klabu hiyo. Inasemekana kwamba Simba tayari wameshampata kocha ambaye anamalizia tu majukumu yake katika timu yake ambayo alikuwa nayo sasa hivi kabla kuja kujiunga na klabu yao ya soka ya Simba. Ukiangalia Simba kwa miaka hivi karibuni ameweza kubadilisha sana makocha tangu alivyokuja Uchebe, Patrick Aussems ambaye aliondoka na ndio kocha wa kwanza ambaye kuifikisha Simba katika hatua group stage katika karne ya 21. Ni kocha ambaye amefanya vizuri sana akiwa na Simba kimataifa, lakini pia ni kocha ambaye aliweza kuibadilisha Simba kutokana na vile wachezaji ambao aliwachukua, kwa hivyo wakaenda kumsaidia kwa kiasi fulani. Kwa hivyo basi Simba baada ya kuweza kuachana na kocha Patrick Aussems walipita na makocha wengine wengi tu kama vile makocha kama kina Zoran Maki, lakini pia licha ya Zoran Maki alipita kocha pale Simba Pablo Franco Martin, pia naye alipita Didier Gomes Barroso, lakini Didier Gomes da Rosa. Kwa hiyo amekuja Sven van der Ploegen. Kwa hiyo unaangalia ni miongoni mwa makocha ambao wamebadilisha badilisha katika miaka hapa karibuni. Ukiangalia katika makocha hao, makocha ambao kidogo waliweza kufanya vizuri na klabu yao ya Simba ni kama Kishingo wenyewe alikuwa anamuita Sven van der Ploegen ambaye aliweza kuifikisha timu katika hatua group stage. Baada ya hapo Simba akaona ni heri wamchukue kocha Mgunda ili aje kuendeleza katika nafasi hiyo. Ukiangalia Simba ya Mgunda huwa inakuwaga na mabadiliko sana kwa sababu wachezaji wanajituma, na huwa angalie wachezaji kwamba hawa ni wachezaji aina gani, ama wa kigeni ama ni wachezaji wa hapa hapa nyumbani. Kwa hivyo Simba wanachukua wachezaji wengi mchanganyiko, lakini Mgunda huwa anaamini sana katika vijana. Kwa mfano unavyoona wachezaji wanaosajiliwa akina Mutale, lakini pia ukiachana Mutale akina Mukwala. Kwa hivyo kama watakuwa wanajituma watakuwa na uhakika kabisa wa kupata namba katika kikosi cha Mgunda. Mgunda anapenda sana mchanganyiko wa wachezaji, hapendi tu kutumia wachezaji ambao tayari wana majina na ambao tayari wameshazoea na kuamini kwamba wanaweza kwenda kufanya vizuri, lakini anahitaji wachezaji ambao watakaokuwa na kasi, watakaojituma na kutambua nini umuhimu wa kazi yao. Kwa hiyo ukiangalia kocha Juma Ramadhani Mgunda ambaye alipewa timu kwa muda ameweza kufikisha pazuri na amekuwa kocha wa mwezi katika mwezi ule pale wa mwisho, kwa sababu yeye ameweza kuchukua timu na timu ilikuwa inayumba, hatimaye ikaanza kupata matokeo na wakaweza kufika angalau nafasi ya tatu katika msimamo wa ligi kuu Tanzania bara, japo sio malengo. Kwa hivyo watu wengi walishauri kwamba kama angepewa timu mapema huenda Mgunda angeweza hata kuwa nafasi ya pili, kwa sababu wao na Azam wamepishana tu magoli ya kufunga na kufungwa, lakini alama ni sawa. Kwa hivyo huenda angeweza kufanya vizuri zaidi ya pale alivyofanya Juma Ramadhani Mgunda. Lakini kocha mwingine ambaye ameweza kuipa mafanikio kuanzia pale ni kocha anayefahamika kwa jina la Didier Gomes da Rosa. Ni miongoni mwa makocha ambao alikuja pia wakafanya kazi na Simba, lakini pia licha ya kufanya kazi tu na Simba alikuwa ni kocha ambaye alikuwa akikubalika na akiaminika. Lakini ndio hivyo, kazi ya ukocha unaajiriwa ili uje ufukuzwe, kwa sababu kama si wewe kuvunja mkataba basi klabu itakwenda kukuvunjia mkataba. Ndio mwisho wa kuajiriwa kwa kocha. Ndio maana kocha hawana dirisha la usajili, hawana nini, muda wowote na saa yoyote anaweza kwenda kusainishwa mkataba na timu moja na anaweza kwenda kusainishwa mkataba na timu nyingine ili kuendeleza kile ambacho wao wanaona anaweza kwenda kuwasaidia katika timu yao. Lakini ukiachana na hapo, kuna makocha ambao walikuja na wakaandika rekodi yao ya aina yake, makocha ambao hawakuweza kukaa kabisa. Kocha kama Zoran Maki ambaye aliweza kwenda kufanya usajili kama Mohamed Ouattara, lakini pia alimchukua Nelson Okwa pamoja na Augustine Okrah, ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa mapendekezo yake. Lakini yeye kocha cha ajabu amekaa tu siku 57, hakuweza kumaliza hata miezi miwili katika klabu yapo ya Simba. Kwa hivyo ikawa ngumu sana kwa wachezaji wale ambao waliwaita kuendelea kuwa kuaminika katika kikosi kutokana na mwalimu mwingine aliyekuja, huenda akaona hawako katika mfumo wake. That's why wale wachezaji ambao yeye aliwasajili wengi ambao walikwenda kuachwa baada ya msimu ule kuweza kutamatika, akina Nelson Okwa, Mohamed Ouattara, Lakini pia bwana mdogo Ismail Sawadogo na wengineo, kwa sababu aliweza kuwachukua baadhi ya wachezaji ambao alihisi angeweza kufanya nao kazi, lakini wakagoma kukaa kwenye mfumo. Kwa hivyo kocha mwingine alipokuja akaona sio kesi, akaamua kuachana nao. Hivyo basi kuna taarifa zinasema Simba huenda wameshapata kocha ambaye atakayekuja kuwasaidia katika mfumo wao. Ukiangalia Mr Direct Football Robertinho, yeye kilichoweza kumtimua katika timu ya Simba ni baada ya kufungwa goli 5 na watani wao Dar es Salaam Young Africans. Aliweza kukaa unbeaten kwa muda mrefu, lakini kitendo cha kufungwa goli 5 na Dar es Salaam Young Africans basi kikaenda kumuondosha katika hiyo klabu ya soka ya Simba, hali iliyopelekea tafulani sana, lakini kocha yeye ameondoka na hakuweza kuchukia kwa sababu aliona mpira ndo kawaida. Katika mchezo wa mpira wa miguu mambo kama hayo huwa yanatokea, unaajiriwa ili uende ukafukuzwe na utimuliwe kibaruani. Kwa hivyo hiyo ndio hivyo kama ilivyo. Lakini Simba katika tetesi wanamhitaji kocha wa timu ya RS Berkane ambaye wanacheza mechi yao ya shirikisho. Baada ya kumaliza hiyo mechi atakuja kujiunga na Wanalunyas Simba Sports Club. Wewe una maoni gani kuhusiana na hili? Aje na benchi lake la ufundi au benchi alikute, na aina gani ya wachezaji ambao wanaweza akawahitaji, na wachezaji ambao wanasajiliwa, je, ni chaguo la kocha? Basi hilo ni swali ambalo tuachie uongozi wa klabu ya soka ya Simba kuweza kuangalia ipi mbivu ipi mbichi, kwa sababu wachezaji licha ya wengine kuachwa na wengine kuondoka kama vile Chama na Inonga, Miquissone, Saido, lakini Kennedy Juma na wao wameshaanza kusajili. Wamesajili wachezaji wawili wa kigeni na mmoja mzawa ambaye ni Lame Kilawi. Kwa hivyo ngoja tuone nini kinakwenda kuendelea. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Asante, bye bye.